Kuna wakati unaweza ukashangaa na ukajiuliza sana ukuu wa Mungu uko vipi. Naongea hivyo nikimaanisha kwamba sisi wanadamu na tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kila mmoja anapitia changamoto ambayo anaijua yeye mwenyewe na familia yake, aidha anaijua yeye mwenyewe. Mfano mdogo, tazama hii picha ambayo naiona hapa ikipita, mtazamaji. Huyu ni mwanadamu kama mimi au wewe, lakini huyu mwanadamu ni kama ana kasoro vile au hayuko sawa na wanadamu wenzie. Huyu jamaa amekuwa akiishi porini. Hebu ngoja tumtazame tumjue ni nani. Anaitwa Zanzimana Elie, ana miaka 21, ni kijana wa Rwanda ambaye amekuwa gumzo kutokana na utofauti alionao na binadamu wengine. Akiwa hana uwezo wa kuongea na muda mwingi anapenda kukaa kwenye msitu karibu na nyumbani kwao akila majani. Mama yake mzazi anasema alijifungua Zanzimana baada ya sara yake na mume wake kumpigia magoti Mungu kumwomba awape mtoto ambaye ataishi miaka mingi tofauti na watoto wao watano wa mwanzo ambao walifariki mmoja baada ya mwingine wakiwa wadogo, na hivyo iliwaumiza sana. Miezi 9 baadaye ndio akajifungua Zanzimana ambaye pia alikuwa na kichwa kidogo kuliko binadamu wa kawaida, na sasa anaishi msituni, haongei na hali chakula cha kawaida bali majani, na sasa watalii wanafunga safari kwenda kumtazama huyo Zanzimana. Na kuna wakati mwingine unaweza ukasema kwamba labda mwanamke au mama mzazi yuko vipi. Mama mzazi ana jukumu zito sana kwa mtoto wake. Haijalishi mtoto wake yupo katika mazingira gani, ana tofauti gani na wanadamu wa kawaida, lakini hawezi kumpoteza au kumtupa mwanaye, hasa ukimkuta mama mwenye mapenzi ya dhati kwa mwanaye. Lakini japo kuna wengine wako tayari hata kutupa mtoto chooni, lakini kwa mama mwenye kujua uchungu wa kubeba mwanaye miezi 9 tumboni, yule mwenye uchungu haswa na mwenye mapenzi na mwenye kumwogopa Mungu aliye mbinguni, lazima atakaa naye na atamtunza. Mimi kwangu binafsi naweza nikasema huyu mama, naweza nikasema anastahili pongezi na tuzo ya mama bora, kwa sababu kumlea mtoto ambaye yuko tofauti na watu wengine ni jukumu zito sana, lakini kwake akaona ni kitu cha kawaida. Na ndio maana nikasema hivi, wakati mwingine unaweza ukasema Mungu kwa nini ana upendeleo? Na ndio maana kila siku naishia kusema hivi, mimi Mungu kanipendelea kuliko wanadamu wote duniani, kwa sababu natembea ni mzima, nimekamilika kama jinsi nilivyo. Hivyo sina sababu ya kumshukuru Mungu zaidi ya kusema asante. Sijajua kwako wewe mtazamaji unatazama hii video unazungumziaje? Unamshukuru Mungu au unaona ni kitu cha kawaida kwako? Na hapa ndipo naweza ukajiuliza kwamba Mungu ni kwa nini katuweka tofauti, japo kuna baadhi ya misemo ikisema kwamba wanadamu wote ni sawa. Huu usawa unaozungumziwa mtazamaji, sijajua ni usawa gani kwako wewe, kwa sababu kama wewe umezaliwa ni mzima, kuna mtu mwingine ni kilema, hawezi kutembea kwa miguu yake ya kawaida, na hata akiwekewa miguu ya bandia bado hawezi kutembea. Na yupo mwingine akiwa mzima kabisa, amezaliwa ni mzima, lakini anapata ajali hawezi kuona. Mwingine hawezi kutembea, mwingine kazi yake kubwa ni kulala, na wakati mwingine haja kubwa na ndogo anazitoa hapo hapo akiwa amelala. Lakini hii yote ni kwa sababu ya utukufu na ukuu wa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mpangaji wa kila kitu, na maana yeye ndiye mpaji. Anaweza akasema huyu namfanya hivi na huyu naweza nisimfanye hivi, na hii yote ni kwa sababu ya utukufu wake, na wala si kwa nguvu zako na ujanja wako na bidii zako. Mtazamaji, nazungumza nikimaanisha kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, na Mungu ndiye anayeweza kufanya jambo lolote ambalo kwa mwanadamu ni gumu.
Na pale unapoona jambo lako ni gumu, basi Mungu ndipo anapoingilia kati na kulifanya jambo lako likaonekana ni jambo jepesi. Na bado nitaishia kusema kwamba mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa jambo ulilonalo. Mshukuru Mungu kwa kile kidogo au kikubwa ulicho nacho, kwa sababu mwingine hana kabisa. Hata afya au uzima ulionao, mshukuru Mungu. Kwa sababu kuna mwingine anashinda mahospitalini akikesha, akihangaika, akisafiri duniani kote kwa ajili ya matibabu, japo pesa anayo, lakini bado hana afya kama ulionayo. Ukuu wa Mungu tuache kama jinsi ulivyo. Na wakati mwingine unaweza ukawaza mpaka ukamkufuru Mungu kwa jinsi unavyowaza vibaya kwamba Mungu, kwa nini mimi niko hivi? Mungu, kwa nini unaruhusu hili liweze kunipata? Lakini unasahau kuna mtu mwingine limempata kubwa kuliko hata ulilonalo. Sawa, hatukatai hauna nyumba, hauna gari, hauna pikipiki, hauna baiskeli, na si ajabu hata sehemu ya kukaa ya kuishi, yani hata kupanga bado ni changamoto kwako. Lakini hivyo ulivyo tu bado unastahili kumshukuru Mungu kwa namna ulivyo, kwa sababu kama ni mzima unatembea, basi mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo. Kwa sababu huko duniani kuna watu wengine wanateseka kwa namna ya kwao au kwa namna yake jinsi alivyoumbwa na Mungu. Japo kuna watu wengine wanazaliwa hawajui shida. Anazaliwa hajui shida, anakuwa hajui shida, mpaka anafariki hajui shida. Lakini yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huyo aliyezaliwa hana shida, hajui shida, kuna watu wanaishi kupitia yeye, na hii yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, mtazamaji. Lakini tukimwangalia huyo kijana, kuna baadhi ya watu wanasema ni sokwe, wanamfananisha na nyani. Mtazamaji, hii yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kumfananisha mtu na kitu kingine ambacho sio yeye bado ni kosa. Sijajua kwako wewe unazungumziaje, sijajua kwako wewe mtazamo wako ni nini. Kwangu mimi nasema hivi, huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo lililopo au kila kitu kilichopo ulimwenguni kimetengenezwa kwa mfano wake yeye, hasa katika vile vilivyoumbwa na yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu, na wala si kwa mwanadamu. Yaani nikimaanisha electronics zote zimetengenezwa na wanadamu? Hapana, sizungumzi hivyo. Nazungumzia mimea, nazungumzia mwanadamu, nazungumzia bahari, nazungumzia ardhi. Hivyo ndivyo ninavyosema vimeumbwa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kila jambo lililofanyika au linalofanyika, tena hasa kwa kimiujiza kinguvu ya Mwenyezi Mungu, hivyo vyote ni kwa sababu ya utukufu wake. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hili jambo au hiki kitu ambacho kinazungumziwa, au kwa huyu mtu ambaye anafananishwa na sokwe. Wewe mtazamo wako ni nini? Hujafa, hujaumbika. Langu jina Amsadati. Endelea kutazama video zingine zilizopo kwenye channel. Asante, bye bye.